Kwamba elimu hii ya madrasa haina faida yoyote na haina maana yoyote kwenye jamii. Propaganda hii bahati mbaya imekita katika nyoyo za watu wengi, mpaka Waislamu tunaoswali swala tano. Hata watu ambao wanaonekana ni watu wa kimadrasa, lakini zonal evidence kwamba ule ushahidi tu wa kimazingira unaonyesha kwamba watu hatuchukulii umuhimu wa madrasa. Lakini moja ya faida ya madrasa ni kuifanya jamii kuwe na uwezekano wa kuishi ndani ya jamii. Ni moja ya faida ya madrasa, ni kufanya uwezekano wa watu kuishi ndani ya jamii. Abul Atahia, mmoja katika wanawazuoni wakubwa, katika maneno yake anasema, idha lam tattasi akhlaqu qaumin tadhiqu bihim fasihatul bilad, kukitoenea tabia nzuri za wanajamii, za watu, basi mapana ya jamii yatakuwa finyu. Tadhiqu bihim fasihatul bilad, kutadhiki kwa wao mapana ya miji. Akiwa na maana gani? Ni kwamba ikiwa tabia nzuri hazitoenea katika jamii, jamii hiyo itakabiliwa na hali ya kutoona raha katika mazingira yao na maeneo yao. Kwa mfano, ikiwa ujambazi utakuwa umeenea sana kila mahali, huwezi wewe ukatoka ukajinafasi kukaa mahala unapotaka popote, kama ilivyo katika miji yetu na hata mji wa Dar es Salaam, ni kwamba kuna maeneo ambayo huwezi wewe ukapita ukajinafasi, lakini imefika mahala kwamba huwezi hata msikitini kuwa na amani ukiacha viatu vyako. Yote ni kwamba ni maneno ya Abul Atahia yamekita kwamba idha lam tattasi akhlaqu qaumin tasihu bihim fasihatul bilad. Sasa akhlaqu qaumi hapo inapatikana wapi? Tabia ya watu hakuna mahali popote kabisa, popote panapoweza kujenga moyo, ule moyo ukazalisha utu na ukazalisha kumthamini mtu, isipokuwa madrasa peke yake. Elimu ya madrasa ya kumjua Mwenyezi Mungu na mtume wake ndio inaojenga jamii zetu kuwa jamii za kikweli. Kwa mfano, tuonyeshe mahusiano ya wazazi na madrasa. Mahusiano ya wazazi na madrasa. Mzazi anaweza kafaidika vipi na madrasa? Waqadha rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidain ihsana, kwamba amehukumu Mola wako, ametoa hukumu Mola wako. Hukumu gani? Alla ta'budu illa iyyahu, kwamba nyinyi wanadamu isije katokea mkamwabudu yoyote ila yeye, ila Mwenyezi Mungu. Lakini angalia hapa alipofanya mukarana, wa bil walidain ihsana, na amehukumilia kwamba pia kwa upande wa wazazi wawili hawa kuwatenda wema. Sasa hili tangazo la Mwenyezi Mungu hili linapatikana kwenye shule gani? Kuanzia kindergarten mpaka chuo kikuu, huwezi ukapata somo la akhlaq, tabia, isipokuwa somo la akhlaq linapatikana mazingira haya. Watoto hawa wanafanyiwa kazi kubwa sana, ambayo kama kazi hii mtu angetakiwa kulipwa, usingekuwa na kiwango kinachotosha kumlipa mwalimu, kwa sababu hawa wanaandaliwa kuwa watu wa kisawasawa, haswa kwa wazazi wao. Tayari aya hii inampelekea mtoto Kuwa na dasturi katika moyo wake na akili yake kujua kwamba Mwenyezi Mungu ameamrisha kwamba abudiwe, lakini na wazazi wawili watende wema. Huku Mtume sallallahu alayhi wasallam akaifafanua kwa njia mbalimbali aya hii akisema, man ardha Allaha, man ardha walidaini faqad ardha Allaha, yoyote atakayewaridhisha wazazi wawili hakika huyo amemridhisha Mwenyezi Mungu. Kwa hapa madrasa, kiulizwa ipi kazi sasa ya madrasa, mpaka tuone hawa walimu wa madrasa wana maana kubwa. Madarasa inajenga mahusiano mazuri baina ya mtoto na mzazi wake, inamfanya mzazi aendelee kuwa na thamani. Na hii moja ya sababu ambapo wazazi tumeingia kwenye mtihani mkubwa wa madarasa hii, madrasa zetu hizi kudharaulika, ni wazazi kubadilisha mfumo. Unajua sasa kuna vitu viwili, kuna kumdhamini mtoto katika maisha na kuna kumlea mtoto. Wazazi wengi sasa hivi tunadhamini watoto. Ukimdhamini mtoto, yule mtoto baadaye naye atakuja kukudhamini. Ukimlea mtoto, yule mtoto atakuja kukulea. Haya, udhamini wa mtoto ni upi na ulezi ni upi? Kudhamini ni hivi, mazingira yamebadilika, lakini Waislamu tuna haki ya kukabiliana na mabadiliko haya mazingira ili tuwalee watoto badala ya kuwadhamini. Kumdhamini ni vipi?